Tunahitaji busara na hekima za kiongozi kama Sargon aliyeguswa na hali ngumu ya maisha ya wananchi wake, hata akatafakari cha kufanya ili kuwasaidia watu wake waondoke katika ufukara. Ufukara unatesa wakuu. Viongozi wetu wanasema nchi inaendelea, uchumi unakuwa, lakini mambo kwa ground ni magumu balaa. Kila kitu kimeongezeka bei, sio sukari wala nauli. Ukisema mambo yako magumu ukafumbua macho na kutazama mwenzako, unaweza ukajiona wewe una afadhali. Unalalamika joto ukiwa kwenye kitanda chako, wengine wanalalamika mbu wakiwa kwenye viambaza vya barabara Kariakoo, wakilala juu ya lami pembezoni mwa vituo vya mwendokasi. Ukiwaona hao utadhani ni kama vile hakuna watu kwenye ardhi hii wanaishi raha mustarehe, wanakula na kunywa vinono, huku msamiati wa umaskini ukiwa mbali kabisa na upeo wa fikra zao. Hata hivyo, wakuu wangu, aliyefanikiwa halaumiwi kwa juhudi zake za kufanikiwa, bali inatia simanzi kwa wasiofanikiwa kukosa maarifa ya kuwa kama wao waliofanikiwa. Nazungumzia waliofanikiwa kwa juhudi zao za kujua namna fedha inavyofanya kazi na sio wazulumishi wanaoiba na kula majasho ya watu wengine. Elimu ya fedha inahitajika kwa maskini kuliko hata elimu ya kukaa darasani na kuambiwa kuwa tumetokana na nyani. Nitarejea hapa busara za Mfalme Sargon, kiongozi wa kale sana wa Babylon. Habari zake nimezisoma kutoka kwenye kitabu cha Tajiri wa Babeli kilichoandikwa na George S. Clason mwaka 1926 na kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Pictos. Tunahitaji busara na hekima za kiongozi kama Sargon aliyeguswa na hali ngumu ya maisha ya wananchi wake, hata akatafakari cha kufanya ili kuwasaidia watu wake waondoke katika ufukara. Ufukara unatesa wakuu. Mfalme Sargon wa Babylon aliporudi baada ya kuwashinda Waelami, alikuta jiji lipo kwenye hali mbaya sana. Mshauri wa mfalme alimuelezea hali hiyo akisema, kwa miaka mingi kumekuwa na ukuaji wa uchumi na watu wamekuwa matajiri sababu ya wewe kujenga mifereji ya umwagiliaji wa mahekalu makubwa ya miungu. Sasa baada ya miradi hiyo kukamilika, watu hawana kazi za kuwaingizia kipato. Wafanyakazi wamekaa tu, wafanyabiashara hawana wateja, wakulima hawana wa kumuuzia mazao yao, na raia hawana pesa za kutosha kununua chakula. Mfalme akamsikiliza na akahoji, lakini pesa zote tulizotumia kwenye miradi ya serikali zimekwenda wapi? Nina wasiwasi zimeishia mikononi mwa matajiri wachache, zimepita mikononi mwa watu haraka kama vile maziwa ya mbuzi yanavyopita kwenye chujio. Sasa mzunguko wa pesa umekuwa chini na watu wetu hawana cha kuonyesha kutokana na mapato yao. Alijibu hivi mshauri wa mfalme. Mfalme alifikiria kwa muda kidogo na kisha akasema, imekuwaje watu wachache wameweza kumiliki pesa nyingi kiasi hicho? Ni kwa sababu wanajua jinsi ya kupata pesa, akajibu yule mshauri. Mtu anayejua jinsi ya kufanikiwa hawezi kulaumiwa akifanikiwa, na wala si haki kuchukua mali ya watu aliyeipata kihalali na kuwapa wazembe. Lakini kwa nini iko hivi? Akahoji mfalme. Kwa nini watu wote hawajifunzi mbinu za kufanikiwa ili na wao wawe matajiri na kufanikiwa? Akamaliza kuuliza mfalme. Mshauri akamtazama na kisha kumjibu, mtukufu mfalme, hilo linawezekana, lakini ni nani atawafundisha? Hawawezi kuwa makuhani, hawajui chochote kuhusu mbinu za kutengeneza pesa. Aha, sasa kwenye mji wetu ni nani anafahamu namna ya kuwa tajiri? Akauliza mfalme. Hilo linajijibu lenyewe mtukufu mfalme. Ni nani aliyetajiri kuliko wote hapa Babylon? Umenena vema mshauri wangu, ni Arkadi, ndiye mtu tajiri kuliko wote. Hebu kesho mleteni nionane naye. Kesho yake ilipofika, Arkadi akafika mbele ya mfalme. Arkadi, ni kweli wewe ndiye tajiri kuliko wote hapa Babiloni? Na mimi nimesikia hivyo mtukufu mfalme, na sijaona mtu wa kubisha. Aha, umewezaje kuwa tajiri namna hiyo?
Kwa kutumia vizuri fursa zilizopo wazi kwa watu wote kwenye mji wetu huu, mfalme. Oho, kwa hiyo hapo mwanzo hukuwa na utajiri wowote wewe? Ndiyo mfalme, sikuwa na chochote zaidi ya nia ya kuwa tajiri. Sikuwa na kingine zaidi ya hicho. Oh, sawa. Sikiliza Arkadi, akasema mfalme. Mji wetu hauna furaha. Sababu kuu ni kuwa watu wachache ndio wanajua namna ya kuwa na utajiri, na hawa wameuhodhi. Walio wengi hawana ujuzi wa kutunza pesa wanazopata. Ni nia yangu kufanya Babiloni kuwa mji tajiri zaidi duniani. Unatakiwa kuwa mji wa matajiri. Kwa hiyo tunatakiwa kuwafundisha watu namna ya kupata utajiri. Hebu niambie Arkadi, kuna siri ya namna ya kuwa tajiri? Watu wanaweza kufundishwa siri hiyo? Ndiyo mfalme, inawezekana mtukufu mfalme. Kila mtu anachokijua inawezekana kufundisha kwa wengine. Vema, umeongea vitu nilivyotaka kusikia. Je, unaweza kufanya kazi hiyo? Unaweza kufundisha hiyo elimu kwa wakufunzi ambao nao watawafundisha wengine mpaka kuwa na elimu ya kutosha kumfundisha kila raia wangu maarifa hayo? Arkadi akainama kwa heshima na kusema, mimi ni mtumishi wako, nitafanya kama ulivyoniagiza. Maarifa yote nilionayo nitayafundisha kwa ajili ya ustawi wa raia wenzangu na utukufu wa mfalme wangu. Ninaomba mshauri wako aniandalie darasa la watu 100, nami nitawafundisha tiba 7 zilizofanya niwe na pochi iliyotuna, pochi ambayo ilikuwa tupu kuliko zote katika Babiloni. Hayo ndiyo mazungumzo ya mtu tajiri kuliko wote katika mji wa Babiloni na yule kiongozi ambaye alikuwa na nia na dhamira ya kuwafanya watu wake waondokane na umaskini. Baada ya hapo, kilichofuatia, Arkadi, mtu aliyeaminika kuwa na utajiri mkubwa Babylon, akawafundisha watu wa Babylon na hakuwa mchoyo wa maarifa. Hatimaye watu wa Babylon wakawa watu wenye neema ya utajiri kwa maarifa waliopeana. Kama utasubiri viongozi wako na wewe wakufikirie mkuu wangu, utakaa sana huku ukiota ndoto ambayo haiwezi kuwa. Njia rahisi ni kutafuta maarifa mkuu. Anza tabia ya kusoma na kujifunza kupitia watu waliokutangulia. Pesa ni kitu kizuri na mambo yote yanayoletwa na pesa ni mazuri pia, lakini inahitaji uifahamu kiundani inafanyaje kazi. Kinyume na hapo, utaendelea kuamini umerogwa na utapambana na wazee wa watu mtaani ukiamini wanachuma ulete. Hapa leo nitakutajia kanuni moja tu ya pesa, halafu nyingine nitakutaka utafute mwenyewe kitabu cha Tajiri wa Babylon ili uelimike. Mkuu, maarifa ama siri ya mambo mengi ya dunia hii yapo kwenye vitabu. Usiwe mvivu wa kusoma. Sasa hebu sikiliza. Mega sehemu ya kila pato lako kisha ujilipe wewe kwanza. Tumekuwa na desturi ya kutumia kiasi chote cha pesa tunazotafuta kwa kuwapa watu wengine bila sisi wenyewe kujilipa. Pesa unayoipata unampa mkeo ya matumizi ya nyumbani, unampa muuza mafuta sheli au konda wa daladala, unampa mama ntilie kama hujaoa, unawalipa TANESCO, sungusungu mtaani kwako, unalipa serikali yako ya mtaa ili wakusombee taka zako, unamlipa mwenye nyumba wako maji na kodi ya chumba, unampa muuza nguo au viatu. Yaani kiufupi ni kwamba pesa yako yote unayoitafuta kwa machozi, damu na jasho unaigawa kwa watu wengine, lakini wewe mwenyewe hubaki na kitu. Sasa ndipo hapa leo nakwambia, anza desturi ya kumega 1 ya 10 ya pato lako, kisha iweke kama akiba yako na kamwe usiwaze kuitumia. Badala yake kila siku pigania iongezeke kila unapopata pesa. 1 ya 10 ya pato lako ni ya kwako mkuu, halafu inayobaki ndio wape watu wengine hao niliokutajia hapo juu. Kamwe usitumie pesa yako yote unayoipata bila kujilipa wewe kwanza. Baada ya muda utaona pochi yako inanona, na hapo hisia za kutafuta zaidi zitakupata, na baada ya miaka 5 au 10 utakuwa sio tena yule mtu ambaye umekuwa kwa miaka yote bila kujilipa. Achana na mawazo hasi kuhusu kanuni hii ya kwamba hakiba haiwekeki, kwamba kipato kidogo. Achana na mawazo yote yanayokurudisha nyuma kujilipa wewe kwanza.
Fumba macho na masikio kwenye kila jambo linalotaka utumie akiba yako. Jiwekee malengo makubwa ya pesa yako. Acha uonekane bahili, lakini kesho uondokane na umaskini. Matatizo hayaishi mkuu, lakini matatizo ya kuwa maskini yanatesa sana. Katika maisha haya ya chini ya jua hakuna kitu kibaya cha kukiogopa na kukipiga vita kama umaskini. Hakuna wa kukusaidia mkuu. Jisaidie mwenyewe kuanzia sasa kwa kujilipa pesa yako. Hiyo ni ya kwako. Hakikisha unakuwa mbahili nayo. See you next time. Mimi naitwa Omar Zongo. Zongo the Giant.